Wanaomba ushindi kwa Allah au nusra kwenye mizozo na maadui zao waliokufuru kwa kupitia hicho kitabu au kwa kupitia huyo mtume atakayekuja na hicho kitabu. Wanaomba nusra kwa Allah kwa kutegemea hicho kitabu wanachotegemea kitateremka, au mtume ambaye wana uhakika atatumwa akhiri zamani. Falamma jaahum ma arafu, lakini kilipowajia kile kitu ambacho wanakielewa fika, kafaru bihi, walikikataa, walikikufuru. Falaanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwathibitikie makafiri. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ni biashara mbaya waliojifanyia nafsi zao. An yakfuru bima anzala Allah, kukikufuru kitu au kukikataa kitu alichoteremsha Allah. Na hawakuwa na sababu ya kukikufuru au kukikataa, isipokuwa wamekikufuru na kukikataa kitu wanachokielewa, baghyan, kwa sababu ya chuki tu, choyo tu cha kibinadamu kinachompelekea mtu kutokuridhika na jambo ambalo yeye anaona hana maslahi. An yunazila Allahu min fadlihi, chuki hizi zimekuja kwa sababu ya Allah kuteremsha kwa fadhila zake, ala man yashau min ibadihi, kumteremshia aliyemchagua yeye katika waja wake. Yani Wayahudi wana wa Israeli walikuwa wana uhakika kuwa kuna mtume anakuja baada ya Isa, na wana uhakika kuwa atakuwa na pawa, atakuwa na kitabu, atapigana vita, atakuwa na nguvu ya kiutawala. Hichi kitu walikuwa wana uhakika nacho na walikuwa wanakisubiri. Lakini falamma jaahum ma arafu, kilipowajia kile kitu ambacho wana elimu nacho, wana uhakika nacho, wanakitambua, kafaru bihi, walikikana, walikikataa, walikikufuru. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwathibitikie watu wanaopinga, wanapinga vitu wanavyovielewa. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ni biashara mbaya waliojifanyia nafsi zao. An yakfuru bima anzala Allahu, kukufuru kitu alichokiteremsha Allah na hali wanakijua. Baghyan, kwa sababu ya chuki tu. Chuki yao ipo, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha, sababu ni Allah kuteremsha ujumbe wake, wahai wake kwa aliyemchagua yeye. Yani chaguo la Allah wao hawakuridhika nalo. Kwa nini ampe huyu? Kama kapewa huyu, sisi hatuko tayari kumfuata. Kwa hiyo Allah ameteremsha kitabu chake, akatuma ujumbe wake au utume wake, ala man yashau min ibadihi, kumpa aliyemtaka yeye katika waja wake. Kwa hiyo hawa mabwana wao hawakuridhika na maamuzi ya Allah. Fabau bighadabin ala ghadab, wakarudi wakiwa na ghadhabu juu ya ghadhabu. Allah ameghadhibika nao. Walilkafirina adhabun muhin, na ipo kwa ajili ya makafiri adhabu yenye kudhalilisha au yenye kunyongesha. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa, aminu bima anzala Allahu, aminini haya maagizo aliyoteremsha Allah. Nyinyi mnajua fika hichi kitu kuwa kimeahidiwa kitakuja, sasa kiaminini basi, nyinyi msiye mbele mbele kukipinga. Wakiambiwa au wakinasihiwa, wakihamasishwa, wakilinganiwa wayaamini maagizo ya Allah, qalu, wao wanasema Wayahudi, nu'minu bima unzila alaina, sisi tutaamini tulichoteremshiwa sisi tu, tunaamini kitabu kilicholetwa kwa wana wa Israeli tu. Wayakfuruna bima waraahu, na wanakataa kitabu chengine chochote kitakachokuwa kimekuja nje ya taifa la Israeli. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, wanakipinga hali ya kuwa ni haki Tena hakipingani na walichonacho wao. Maagizo ndo yale yale walionayo wao, yamekuja tena kwa mtu mwingine wanayapinga. Qul, sema ewe Mtume, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kama ni kweli maneno yenu mnayosema mutaamini maandiko yaliyotumwa kwenu tu, mbona hata hayo yaliyotumwa kwenu mmeyapinga? Kama ni kweli mlichoteremshiwa nyinyi mtakiamini, kama ni kweli mtamuamini mtume aliyetumwa kwa Banu Israili, mwana wa Israeli mwenzenu, na kama ni kweli mtaamini kitabu alichopewa mtume wenu mwana wa Israeli, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kwa nini mlishawaua manabii wa Allah kabla ya kuja hii Qur'ani, waliotumwa kwenu nyinyi wenyewe wana wa Israeli? Kama ni kweli mnaamini mnayotumiwa nyinyi, falima taktuluna anbiya Allahi, kwa nini mmewaua manabii wa Allah min qablu, waliokuja kabla ya Qur'ani na kabla ya huyu Muhammad? Kwa nini mliwaua? In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Maana toka hapo nyinyi si waumini, wala sababu mnayotoa sio ya kweli. Walishatumwa mitume wana wa Israeli wenzenu, wakapewa vitabu kwa lugha zenu za Kiyahudi na mkawaua. Kwa nini mmewaua kama mnachotumiwa nyinyi mnakikubali? Tuko katika mtiririko wa aya hizi zinazowahusu wana wa Israeli. Leo tunaondokea hapa kwenye aya nambari 89. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, si kitabu alichotunga mtu wala si kitabu kilichotayarishwa na kabila au taifa lolote, ni kitabu chenye maneno yanayotoka kwa Allah. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, ni wahai unaotoka mbinguni, kitabu ambacho kinayasadikisha maandiko walionayo wao. Qur'ani inakubaliana na Taurati, Qur'ani inakubaliana na Zaburi, Qur'ani inakubaliana na Injili, inaunga mkono vilivyopita, haijaja na ujumbe mpya na hawana sababu ya kuikataa. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yani kitabu musaddiqun lima ma'ahum, kimewajia kitabu kinachoyasadikisha yale maandiko walionayo wao. Wa huwa alquranu alazim, kitabu chenyewe ni Qur'ani aliyoletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alquranu alazim alladhi unzila ala khatamil mursalin, kitabu chenyewe kinachozungumzwa hapa ni hii Qur'ani aliyoteremshiwa mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqan lima fi Taurati, hichi kitabu maandiko yake yanasadikisha maandiko yaliyomo kwenye Taurati, havipingani hata kidogo. Na cha ajabu, wakanu min qablu, hawa Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba fathu au nusra wanapopambana na mahasimu zao makafiri, wanamuomba Allah awape fathu, awape ushindi, awape nusra wanapopambana na makafiri maadui zao. Yani waqad kanu qabla majiihi, Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qur'ani, yastansiruna bihi ala a'daihim, wanamuomba Allah nusra kwa hicho kitabu wanachotegemea kitakuja, na wanamuomba Allah nusra dhidi ya maadui zao kwa huyo mtume wanayemsubiri ambaye wana uhakika atakuja. Wanapopambana na maadui zao washirikina, walikuwa wanaomba nusra kwa Allah kwa kutabaruku na hicho kitabu na huyo mtume atakayekuja baadaye ambaye wana uhakika anakuja. Wayakuluna, walikuwa wanasema, Allahumma ansurna bin nabiyil mab'uthi akhiri zamani, ewe Mola, tunaingia kwenye mapambano na waja wako hawa makafiri, tunakuomba utupe ushindi bin nabii, kwa kumleta haraka huyo mtume uliyemwahidi, almabuthi akhiri zamani, ambaye ameahidiwa atakuja kuletwa apewe utume wake kwenye hizi zama za mwisho. Huyo mtume wa mwisho tunakuomba utuletee ili tushirikiane naye tupambane na hawa makafiri, watu ambao hawakuelewi. Alladhi, tuletee huyo mtume ambaye najiduhu au najidu na'tahu fi Taurati, sifa zake tunazikuta kwenye Taurati zimeandikwa. Walikuwa wakiingia katika vita na makafiri wanamuomba Allah nusra kwa kuwaletea hicho kitabu na huyo mtume aliyeahidiwa kuja akhiri zamani awaongoze kwenye harakati za kupigania dini, jihad fi sabilillah, mtume ambaye kaandikwa kwenye Taurati. Falamma jaahum ma arafu, lakini watu hawa hawa waliokuwa wanasema maneno haya, kilipokuja kile kitu ambacho wanakielewa na kwa hakika wakakinai haswa, hizi ndizo sifa zake tulizozikuta kwenye Qur'an, kwenye Taurati. Alipokuja mtume mwenyewe akawa anawasomea aya za kitabu chake, kafaru bihi, walimkufuru huyo mtume na wakakikufuru kitabu walichokuja nacho. Yani falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alipokuja mtume Muhammad akapewa utume, alladhi, mtume ambaye arafu haqqal ma'rifa, arafuhu haqqal ma'rifa, wamemfahamu kwa kina kabisa kwamba huyu ndo mtume mwenyewe. Walipokusha kujiridhisha kukinai kuwa huyu ndo mtume mwenyewe, kafaru birisalatihi, waliukataa utume wake. Kosa kumbe si mwenzetu, si katika sisi, hilo tu. Lakini sifa zilizotajwa kwenye Taurati zote anazo. Ujumbe wa kitabu walichopewa unalingana na kitabu chao. Wamemkataa kwa sababu kumbe si katika sisi, hatuwezi kunyenyekea kwa hawa. Falanatullahi ala alkafirin, basi kama hivi ndivyo wanavyohukumu mambo, laana za Allah ziwathibitikie makafiri. Laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwathibitikie Mayahudi, alladhina kafaru bi khatamil mursalin, ambao wamemkufuru huyu mtume wa mwisho, hali ya kuwa wamejiridhisha ndiye mwenyewe aliyeahidiwa.